Haya, asante sana wana media. So mi nataka kuongelea hii maneno ya Gachagua na Mlima Kenya na koti na wabunge. Hii kuna leo kuna kitu nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nimekaa chini nikafikiria, mbona watu waangalie vizuri wale wenye wanasupport Gachagua atoka aende. Sisi wengi wetu kama mimi kivyangu, mimi nasema Gachagua hakuna mahali inafaa aende. Juu akichaguliwa alichaguliwa akiwa watu wangapi? Watu wawili. Ruto plus Gachagua. Kitu ingine ya pili nataka kusema hivi. Gachagua sasa uangalie nani umebaki na yeye Mount Kenya mwenye ako na nguvu sana kwa watu wote wa Mount Kenya ni Jimmy Wanjigi. Na Jimmy Wanjigi kutoka jana mpaka anatafutwa na serikali. Juu ya nini? Wanaona yeye ndiye anasupport hii maandamano, yeye ndiye amefanya hii maneno ya kuzuiliwa ya wabunge kufanya wasiende kwa court kufanya impeachment. Mimi nataka kuambia wazee wa Mount Kenya na watu wote wa Mount Kenya, kuna kitu nataka kuambia hivi. Juzi niliona kitu kiitwa, kuna timu inajiita Njuri Ncheke. Nikawaambia Njuri Ncheke ya saa hii si Njuri Ncheke ya kitambo. Kwa sababu gani? Hakuna vile wazee wanaweza kaa chini wa discuss maneno ya deputy president na president. Kwa government ya Uhuru tuliona kuna mchezo ilikuwa inafanyika hivi ya deputy na president ya kufanyiwa impeachment. Na saa hii mimi nataka kuambia Gachagua hivi, chukua Jimmy Wanjigi mweke hapa na hapa, akuwe hata kama tuseme sasa akuwe mfuasi wako kabisa. Juu nimeona Mount Kenya hakuna watu wengine. Ukiangalia watu kama Kimani Ichung'wah ni watu wamepoteza network kama line za Airtel, hakuna kitu wanafanya. Na ukikuja ukisema, unakuja unasema wewe ni mbaya. Kitu kingine ya pili, nataka kuambia watu wa Mount Kenya, msipokaa imara, hii game yenye mnachezewa inaweza kuwa PR na mjui. Juu jana nimeona Wetangula mwenyewe anasema vizuri, wameahirisha koti, wasafishe kwanza ndio wabunge waende kwa parliament wapitishe kama Gachagua atafanyiwa impeachment. Kwani inafaa ipitie Senate ama inapitia kwa bunge direct? Mimi naambia pia wale wabunge wenye waliongwa 505 million. Sasa wananchi wanahangaika, nyinyi mmepatiwa 5 million ati muende muimpeach Gachagua. Nikaona mwingine Citizen ana discuss, anasema Gachagua hakupatia wabunge pesa ndio kwa sababu anataka mfanyie impeachment. Kwani lazima mtu akulipe ndio usimfanyie impeachment? Na wale wenye wamekataa sasa Gachagua amewalipa. Tumeona finance bill wabunge wakalipwa pesa waende wapitishe finance bill. Finance bill ikupitishwa. Tumekuja ndio hii Gachagua kufanyiwa impeachment, tena wabunge anapatiwa pesa 500, 5 million. Wewe unapatiwa 5 million na ufanye maendeleo kwa mtaa, haufanyi maendeleo yoyote. Juu wewe unataka kuimpeach mtu. Mimi nataka kuambia tena ule mbunge anaitwa Mutua, sijui Mutua sijui nani. Ule mwenye alileta hiyo motion. Saa hii uweje kufanya vitu za ujinga ndio watu waanze kusema ati Wakamba ni wasaliti. Wewe peke yako wewe ndio msaliti. Na mimi nataka kuambia Gachagua, kana Ndindi Nyoro, kana wa Jimmy Wanjigi. Saa hii angalia huyu jamaa, yeye ndiye amekuwa maarufu sana kwa Wakenya wote, hata si Mount Kenya. Mimi kitu naulizanga watu wakisema ati Gachagua ni mtu tribalism, kwani Ruto ni nani? Ruto ameajiri Wakalenjin wangapi? Ukianza kuangalia, akiweka CS lazima secretary wake akuwe Mkalenjin kwa kila section yote. So Ruto amekaa chini akazunguka akazunguka akazunguka, akaona ametenga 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 amechoka, akaamua sasa atenge Gachagua. Sasa Gachagua sasa ndio imekuwa project. Na mimi naambia Gachagua, vile mlichaguliwa na Ruto, kama Ruto anataka utoke, kwanza yeye akuwe wa kwanza kutoka kwa ofisi aende. Sasa hii Gachagua amejua vizuri Ruto ni mtu ametenga mpaka sasa hii Ruto ako na stress. Juu ametenga vitu na hajafanya zote. Ruto ametenga mpaka akafika mahali mimi sijaiona president mwenye ana amekaa tu na akaishiwa tu na maisha, akaona tu hata heri hata naweza uza hii nchi juu mimi sikaanga hapa, niende tu nje. Hii ndio vitu yenye Wakenya waangalie. Hakuna mtu mwenye amechoka na maisha ya Wakenya. Kwani unachoka na maisha ya Wakenya mpaka unachoka na deputy wako? Nikirudi nasema hivi. Jana Outer Ring ndio hii ilitengenezwa. 7 billion, 7.6 ulienda kukopa Korea za nini? Ndio uende ununue maboeng ukipeleka kwa nchi zingine, zikibeba maabiria zikipeleka nchi zingine, na sisi hapa Kenya unatupangia maneno ya kuimpeach Gachagua. Ndio kwa sababu amejua vizuri vitu zenye unafanya kwa serikali. Mimi naambia wale watu, sitaki kusema ati wale watu, nataka kusema wale wajinga wenye wanasema Gachagua aende. Wewe unasema Gachagua aende, wewe ulipiga kura, ulipigia Ruto kura. Hera afadhali mimi mwenye nasema Gachagua abaki pale juu sikupiga kura kwa Ruto. Sasa angalia, mimi kitu tena najua chenye nimejua tena leo chenye nimeangalia nikafikiria ni kitu moja. Wewe mwananchi wa kawaida umekaa chini, unafikiria vile maisha inakusukuma. Naye imekuwa ni story ya Ruto baada ya kufanya zile miradi zenye alisema yeye ana kazi yake tu amenyamaza, ana plan tu vile anaimpeach Gachagua. Mimi nataka kuambia Wakikuyu hivi, na mkae mkikuwa kitu kimoja, wacheni kutumiwa Kimani Ichung'wah. Mimi nashindwa na Ruto, nashindwa na hii serikali ya UDA. Karibu kila mtu hana network. Ako tu kama line ya Airtel yenye unaingia, ukiingia basement imeshapotea hivyo. Serikali ya UDA, kuna vitu nyinyi wenyewe mlisema mtafanya. Saa hii hamfanyi hizo vitu. Saa hii sasa Ruto ameturudisha kwa project ya Gachagua. Hiyo sasa ndio project imebaki. Hakuna kitu kingine imebaki. Na mimi nashangaa na mtu saa ile anakuja kusema ati Gachagua aende. Yaani Gachagua aende ni mama yako au ni ndugu yako? Gachagua walichaguliwa akiwa na Ruto. Walikuwa wawili. So vitu zingine mimi naweza sema hao watu kuna game labda wanacheza na tena sisi hatujui. Imefika mahali Ruto mwenyewe amekaa chini akaona. Amedanganya watu, na Gachagua atakuja kusema ukweli. Ukweli imekuwa aje? Sasa hii unaambiwa nini? Unaambiwa hustler. Mimi naongezea hapo. Ndio Gachagua hiyo kitu kuja utuambie. Sisi tunajua ulisema ukweli, serikali ilikuwa ni kampuni. Tena nataka useme ukweli. Hii maneno ya Hustler Fund. Mtu anafanya kazi, pesa ingie kwa M-Pesa, ati Ruto anachukua. Alikukopesha 500, akakata 30 bob. Akakuachia 430, 470. Hiyo 30 bob akakuwekea saving. Hiyo saving alipeleka wapi? Halafu anakuambia anakukata 500 na more than jumeka na deni. Yaani ulikaa na deni, ilikuwa ni yako au ilikuwa ni yake? Mimi naambia Gachagua hivi, kaa ngumu. Hata maneno ya kukimbia unaenda kwa koti, unaenda kwa koti kufanya nini? Hiyo utaonekana pia wewe ni muoga. Wacha Ruto akitaka kutoa na wale wabunge wenye ameonga sana na 5 million. Mimi hata nikisikia mtu akianza kusifu sahi wabunge, unasifu mbunge na mkiangalia mabarabara vile ziko, mimi nashindwa na nyinyi sana. Wewe unafaidisha mtu ikifika ikaribia wakati wa kupiga nini wakambe, wanakuja wanakupatia 200. Wakishakupatia 200 wanaenda wanakaa kwa manyumba zao, wanalisha mabibi zao wakisikia vizuri. Na wewe unaendelea kuhangaika hapa na mtu amepatiwa 5 million. Aenda impeach mtu. Gachagua, mimi narudia watu wa Mount Kenya. Saa hii ni wakati wa kukaa mkijua Ruto si ndugu yenu. Ruto ni chameleon. Na vile ni chameleon anabadilika kutumia nani? Kimani Ichung'wah. Na Kimani Ichung'wah, mimi nashindwa na Kimani Ichung'wah. Anakaanga aje na bibi yake? Mtu mmoja aweza akahangaisha Mount Kenya, mtu mmoja ndiye anataka kupiganisha Mount Kenya.
Kwani wewe ndio umetumika juu wewe ndio umetumika kwa ile njia ya kusema ati Gachagua lazima afanyiwe impeachment. Ati majority leader. Majority leader mamako. Ndio nakwambia mpaka ukifika mpaka kwa wale ma CS wote. Ukikuja wote hawana network. Kila mtu ako tu ni maziwa lala. Na mimi na tena nikirudi kwa ule mbunge mwenye alipeleka hiyo motion. Huyo mbunge akae akijua chake kimotoni. Utakaa hivyo na utakaa hivyo maisha yako yote ya kupiganisha watu. Wewe umetoka Ukambani, umeenda Mount Kenya, wewe ndio unataka kupiganisha watu wa Mount Kenya. Juu unatafuta pesa. Pesa gani unatafuta? Halafu unapata watu wanakuja hapo wanaanza kusema ati Gachagua must go. Gachagua must go mama yenu. Nyinyi vizuri, mimi nataka kila mtu akuwa anaangalia maisha yake. Mnaangalia maisha yenu. Si ati kuangalia maisha ya mtu. Na mimi nasema, narudia, watu wa Mount Kenya. Kitu tu yenye Gachagua alisema ya ukweli na akasimama naye na ya ukweli ya kusema hiyo ni kampuni na wako na share. Kumbe alikuwa anajua share ni nini. So Ruto vile alijua ni share, na Ruto akachukua time yake. Akasema ni share ati yeye. Sasa share zimebaki ni yeye na watu kadhaa wenye anatumika nao. Juu mimi najua vizuri Ruto vizuri. Na Ruto mwenyewe haongei, amenyamaza tu. Haongei. Mtu mwenye anaongea, mwenye ako na mdomo ni Machungwa peke yake. Kumbe mimi nataka tu tusemezane ukweli, tusemezane tu ukweli. Hakuna haja tukue tuna mtu nikipata mtu hata anatetea Ruto, mimi nashangaa Ruto ni nani? Kwanza jiulize Ruto ni nani? Na ukiwa una support, kazi ya nani, kazi ya Gachagua ni gani? Yeye ni deputy. Nani president? Si ni Ruto? Na sasa Gachagua anatokea wapi afanyiwe impeachment? Alafu mtu mwenye ametenga mpaka akatenga, amebakisha tu kutenga kitu moja. Yenye nimejua Ruto anakuja kutenga ni maisha ya binadamu. Kukutoa tu hai. Hiyo ndio atakuja kutengea. Juu mtu akitenga hivyo na amechoka na maisha wa Kenya, mpaka akuja atenge, mpaka atenge naibu wake. Amweke pale. Unasikia wanasongesha impeachment, impeachment. Kwani wakati wa nani? Wa Uhuru. Hata hii kukua hivi vile nimeona hii ya nani ya Ruto. Ruto, uzuri wa Ruto nimegundua kitu moja. Ruto anakuja anatenga na anakuja anagonganisha watu wa Mount Kenya na anaenda nje kuenda kukopa pesa. Akishaenda kukopa pesa, hizo pesa hakuji nazo hapa. Hizo pesa zimeenda kununua mandege zingine huko zenye anaenda kuweka kwa nchi zingine. Anafikiria Wakenya hawajui. Na ukisema ukweli anatumia Probox. Hii ndio serikali ya Ruto. Nikimalizia, nikikuja kwa hii maneno ya Hustler Fund na SHIF, nataka kusema hivi, Gachagua simama imara na uambie Ruto, sisi si wajinga. Mimi siwezi nikatoka niende nifanye kazi ati nalipia Ruto Hustler Fund. Ya nini? Nikirudi kwa maneno ya Hustler Fund, nataka kuambia watu wa Safaricom, my friend, nyinyi ndio mnatumika vibaya. Wewe uweze ukaniambia nikuje ninunue laini free, unipatie 70 minutes, nikope Hustler Fund, alafu unakuja unaniambia tena unataka kunikata. Nyinyi ndio mnatumika. Sasa mimi naambia tu Wakenya ukweli. Chukueni Airtel. Tumieni Airtel. Hakuna vile mtu anaweza kuambia hiyo line yako akukate 500 na alikupatia 470. Na then akuje tena achukue airtime yako. Sasa hiyo line ya Safaricom ni ya kazi gani? Mimi nataka kuambia Ruto hivi. Mimi nilitumia Airtel. Nikakopa naye Hustler Fund. Nikatupa, enda mtafute. Na bado mimi ndio nakudai 30 bob yangu. Ulinipatia 500 nikabaki na 400, 470. Mimi hakuna sijaona, mimi serikali hii, serikali imeshani. Yaani ni hii tumekaa tu, lakini yani tumekaa kama watu wenye hatujui tuko na president ama tuko na scarecrow. Mtu akitaka kufanya vita anaenda anaongana State House. Akishaongana State House anatoka anaenda nje.
Na huko nje kwenye anaenda, na huko unapata tena kuna Wakenya wetu wanalia huko Lebanon. Yeye anatoka hapa anaenda kuhubiri, anaenda kuchukua Biblia, anaenda kuhubiria mapolisi Haiti. Mbona hiyo maombi yenye anaomba na hiyo Biblia yenye anasoma, kama anajua Gachagua ni mubaya, sa tumie hiyo Biblia. Na hiyo Biblia si ndio aliniwa nayo juu. Ruto, mimi nitakwambia hivi, sijui unasomanga Biblia kama imeangalia juu opposite, ama unasomanga ikuwa iko tu vile inakuanga. Kitu ungefanya mzuri, kama ulikuwa unataka Hustler Fund yako, ungeongea na Wakenya. Tunajua unataka, unadai 7 point sijui what billion. Juu wenye wamelipa sijui 13 million. Na kumbe si ati ilikuwa ni pesa ya Ruto. Kumbe alikuwa anatumia kahawa, hii nini? Hii kahawa. Kwa wawekezaji wa kahawa, ukifuatilia vizuri, ndio hiyo pesa mahali ilikuwa inatoka. Walikuwa wanasumbuliwa, na pia Gachagua anajua vizuri. Hapo ndio naweza mblame. Alikuwa anajua vizuri. Wakulima wa kahawa wana produce kahawa yao, na mtu anaenda anachukua hiyo pesa anataka kukopesha nayo wananchi hustle. Na yeye mwenyewe alikuwa amesema anatenga 50 million. 50 million, halafu unaenda kuchukua kwa watu, kwa wawekezaji wa kahawa. Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, mtu akuja kupatia tu pesa, akwambie chukua hii pesa, nataka kufanyia biashara. Na hiyo pesa inarudi kwa mkono wake, ikitoka kwa mkono wake imeenda nje, inaenda kununua mandege. Kitu kingine ya pili, mimi nataka kuambia tena Ruto vizuri. Tusaidia, tuongee ukweli.
Gachagua haendi bana.
Na hakuna haja tuongee.
Hakuna penye Gachagua anaenda.
Na mimi nataka kusema hivi.
Masai, ongea kama unataka kuongea.
Nataka kusema hivi. Kama uko sure uko na Hustler Fund na Safaricom imekuwa, wamesema vizuri watakuwa na kukata kwa M-Pesa. My friend, chukua Airtel. Weka pesa yako huko. Tumia Airtel, wacha kutumia Safaricom. Hiyo ni ukweli. Haya, ukikuja kwa maneno nikimalizia, ukikuja kwa maneno na NHIF na SHIF, umeona watu wengi wameanza kulalamika, walikuwa wanaenda mahospitali hawatibiwi.
Oya, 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 mimi ndio speak. Oya, oya, Migori, Migori.
Hii maneno ya SHIF,
Wewe, Migori Homa Bay.
unakuja unahamishwa bila we mwenyewe kujua.
Oya, Migori Homa Bay.
Unaambiwa uupdate. Una update, mtu ameingia kwa akaunti yako, anakuupdatea, anakuhamisha kutoka NHIF, anakupeleka SHIF.
Haya, manini?
Sasa akikupeleka SHIF, hiyo SHIF, wewe unajua SHIF kazi yake ni gani? Wamama wamelia maosi. Yaani mtu anakuibia mpaka anaamua anakuibia mpaka uhai wako. Mimi nataka kusema hivi, Ruto, kazi tu yenye wewe fanya vitu zenye unataka. Iba, lakini ukae ukijua hustle hakuna mtu kulipa. Na hakuna mahali Gachagua anaenda.
Haya, oya, oya.